Tunakutana maalum kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kwanza kipekee kabisa nitoe shukrani za dhati kwa mashabiki wote ambao walisafiri na kuja kuisapoti timu kule Dodoma. Nafahamu mchezo uliopita tulicheza na Dodoma Jiji tukapata ushindi mzuri wa goli 2-1. Ilikuwa ni uzinduzi wa dabi ya kanda ya kati, Central Zone Derby, na tulionyesha kwamba tunataka tuizindue dabi kubwa, na ndio maana mchezo kama ambao umefuatilia mliona ilikuwa ni mchezo mkubwa sana, mchezo mgumu, lakini mchezo mzuri wa kushuhudia. Kwa mashabiki wa Singida ambao walikuja Dodoma kuisupport timu yao walitisha sana, tunawashukuru sana kipekee kabisa. Lakini yale ya dabi yamepita, sasa hivi tuna kazi kubwa ya kufanya mbele yetu. Kesho tuna mchezo hapa nyumbani Singida na Coastal Union. Kwa kabla tujaenda kwenye mchezo, kwanza nimkaribishe pembeni yangu hapa tunaye mgeni wetu kutoka Coastal Union ambaye ni rafiki yangu. Huyu jamaa bwana ni rafiki yangu kipenzi. Na hii ni mara ya kwanza anafika Singida. Bwana Sabri, karibu sana Singida.
Okay, asante bwana.
Hapa kuna vitu vingi sana ndugu yangu.
Okay.
Hapo utapata kuku, utapata mafuta ya alizeti, utapata vitunguu, lakini alama tatu utaziacha. Kwa hiyo ndugu Sabri amekuja kwa ajili ya kucheza mchezo wetu wa kesho, ambao ni mchezo muhimu sana kwetu. Tunafahamu kumbukumbu zetu na rekodi zetu si nzuri sana kwa Coastal Union, hasa hapa nyumbani. Tulicheza nao mchezo hapa nyumbani wakatufunga wakapata alama zote tatu. Kwa hiyo kiburi unayoiona katika uso wa Sabri ni kwa sababu ameambiwa kwamba Singida pale tukifika tunapata alama tatu. Sasa nimkaribishe kwanza Sabri Singida, lakini muhakikishie tu sisi hatupo nyumbani kwa ajili ya kupoteza tena kwa mara ya pili. Hatutaki historia ya namna hiyo, haijawahi kutokea na hatutaki itokee kwamba timu iliyobahatisha kupata matokeo Singida ije tena ipate kwa mara ya pili na kwa sio kweli. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri sana, na huu mchezo kwa mara ya kwanza naomba niutambulishe rasmi. Katika football kisasi ni haki. Yaani huku kwingine tunaweza tukasameheana kwamba ndugu yangu ulinikosea nimekusamehe, lakini kwenye football kisasi ni haki. Kwa sisi tunautazama kama ni mchezo wa kwenda kulipa kisasi, kisasi kwa maana ya kuwafunga, kuchukua alama zote tatu, kurudisha heshima ya Singida. Kwa ni mchezo wa kisasi, na hii ndio slogan ambayo tunaenda nao kwenye mchezo huu, kisasi ni haki. Kwa ni mechi ya kisasi. Ukawaambie kocha, nimemuona hapa anajua Kiswahili, ukamfikishie taarifa kwamba Singida wamesema hii ni mechi ya kisasi, hawakupendezwa na matokeo ya msimu uliopita, hawataki dharau tena katika uwanja wa nyumbani. Kwa ni mechi ya kisasi, lakini naamini itakuwa ni mechi nzuri. Tunawaheshimu sana Coastal Union. Tumeona amecheza na Prisons hivi karibuni, mechi nzuri sana, mmepata matokeo, hongereni sana. Na tunajua mkiwa mnataka jambo lenu mnakuwaga mko vizuri sana. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri kwa wana Singida. Ndugu zangu, hawa Coastal Union sio timu nyepesi nyepesi, hasa inapokuwa inacheza na timu kubwa kama Singida. Maana kuna tofauti kati ya timu kubwa na timu kongwe. Hawa ni timu kongwe, ni miongoni mwa vilabu vya mwanzoni kabisa kuanzishwa katika ligi kuu hapa Tanzania. Lakini kwa ukubwa Singida kwa sasa hivi tukiangalia na Coastal Union, Singida ni timu kubwa kutokana na ubora wa timu yetu, kutokana na quality ya kikosi chetu. Kwa hiyo ni mechi kati ya timu kongwe na timu kubwa kesho. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu wakongwe watatumia uzoefu wao tuzima dawa, lakini na sisi tutataka tuthibitishe ubora wa kikosi chetu katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wana Singida, na kupitia fursa hii nitangaze viingilio, na hivi viingilio ni zawadi.
Okay.
Wana Singida hata ukiwawekea kiingilio shilingi 10,000, tulishafanya majaribio. Tuliwekaga kiingilio hapa shilingi 10,000, 15,000 na uwanja ukajaa. Lakini kwa mechi ya kesho tunaweka viingilio vya zawadi, ili nao waone wamechangia chochote kitu. Tungeweza kufanya bure kama ndugu zetu fulani wa kule Dar es Salaam, lakini kwa hapa tunaweka kiingilio ambacho ni zawadi kwa wana Singida waweze kuja kuisupport timu yao. Viingilio vitakuwa vya aina mbili tu, ambapo kutakuwa na nafasi za mzunguko, zile siti za mzunguko, lakini pia kutakuwa na siti za VIP, watu maalum, na bei ya mzunguko ni shilingi 1,000 buku.
Okay.
Na VIP ni shilingi 3,000. Kwa hiyo wewe mwana Singida ambaye uko hapa lakini ambaye uko mkoa wa jirani unataka kuja kufika kushuhudia mchezo huu mzuri kesho, kiingilio ni shilingi 1,000 na shilingi 3,000 tu. Kwa wale ambao wamezoea kuangalia mechi kwenye vibanda umiza na wapi, waache kwenda vibanda umiza, waje katika uwanja wa CCM Liti. Tiketi tayari zimeanza kuuzwa. Kiingilio hiki si cha kwenda kuangalia mpira vibandani, ni kuja kushuhudia wakina Morris Chukwu live, kuja kuwashuhudia wakina Bruno Gomez live, kumwangalia Habib Kiyombo ambaye gari limewaka sasa hivi, Live bila chenga, na ni kiingilio ambacho unalipia kutazama wachezaji wenye quality kubwa na mchezo wenye quality nzuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wana Singida, lakini pia tunawakaribisha Coastal Union. Jisikieni mko nyumbani, najua mlitangulia.
Tunashukuru kwanza kukaribisha, lakini ndugu yangu alisema hapa klabu ya Coastal Union ni moja katika vilabu vikongwe hapa barani Afrika, East and Central Africa. Na sisi kwetu Singida sio underdog Singida. Sisi hawa tunawaita undermates. Yaani Singida kwetu sisi ni undermates. Ni moja katika sehemu ambayo kila tukija basi lazima tuokote alama huko. Kwa hiyo sisi katika mentality yetu tumeiweka hiyo. Na wana Coastal wanajua hivyo. Tumeondoka nyumbani wanajua. Tumecheza mechi dhidi ya Prison, wametuambia hiyo ndio mkaicheze, lakini Singida tunajua kule as well as business as usual. Kwa hiyo tuko hapa si kwa ajili ya kufanya jambo lolote isipokuwa ni kuja kudondoa kama ambavyo kawaida yetu sisi tunafanya. Na bahati nzuri katika vilabu ambavyo sisi tuna hasira navyo pengine kuliko vilabu vingine vyovyote katika Premier League ya mwaka huu ni Singida, na sababu ni moja tu, kile kiherehere chao cha kutaka ile nafasi ya nne ndicho ambacho kinawaponza brother, hicho ndicho ambacho kinawaponza, kwa sababu katika moja ya malengo yetu sisi kwa mwaka huu ni angalau nafasi nne za juu, tumeweka hilo, na hata sharti la wadhamini wetu walitaka lazima mwakani na wao waweze kupata mileage ya kimataifa. Sasa katika moja ya vilabu ambavyo vyenyewe vinaleta kiherehere kwenye hii nafasi ya nne ni pamoja na Singida. Kwa hiyo hiyo imetuongeza sisi hasira kubwa zaidi, na tutaonyesha hiyo hasira katika mechi dhidi yao hapo kesho, na tutaonyesha si wao tu, na tutatoa ujumbe pia kwa vilabu vyovyote vile Tanzania ambavyo vyenyewe vimeweka akili kwamba vinaitaka ile nafasi ya nne. Nafasi ya nne kwa mwaka huu, moja katika nafasi nne za juu kwa mwaka huu ni ya klabu ya Coastal Union, na hiyo ipo katika malengo ya timu, ipo katika project mwalimu. Kitu cha kwanza alichokuja ameambiwa kitu hicho, mentality ya wanatanga wanataka kushiriki kimataifa mwakani. Kwa hiyo tumeona wenzetu wamepewa hizo nafasi, lakini wakipewa hawana fan base. Mwisho wa siku wanahamisha mechi kupeleka sehemu nyingine kwenda kutafuta fan base, wakati sisi tupo vilabu ambavyo tuna fan base kubwa. Ukiondoa Simba na Yanga ni Coastal Union kwa Tanzania hii. Sasa kwa nini tuwape nafasi watu ambao hawana hizo fan base, wakipewa watashindwa kuzitumia vizuri? Kwa hiyo bwana, we are very sorry ndugu yangu, hii nafasi bwana, acheni kiherehere bwana, sio ya kwenu, ni ya kwetu sisi ambao tuna fan base kubwa, ili tuwape wanatanga furaha na Watanzania wakaenjoy.
Yaani hata unavyoongea macho yako yanakusuta. Huyu bwana kwanza alipokuwa amekuja hapa na hii t-shirt, mnaambiana huku kwenye bodi, mnaambiana kwenye timu, ila sisi ambao tuna experience huwa nikupe taarifa moja. Na nikuulize swali tu la msingi. Jamani, top 4 ya ligi kuu ya Tanzania si jambo la kuongea tu mdomoni. Top 4 ya